Mtazamaji wa CHUM TV Online, Baraza la Sanaa Sensa ya Filamu Zanzibar wamepokea ugeni wa wapiga picha kutoka Tanzania Bara na Zanzibar kwa lengo la kwenda kupiga picha katika tamasha la Kizimkazi Festival, ambapo wapiga picha watapiga picha za aina mbalimbali katika tamasha hilo. Hii ni CHUM TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ni mimi Thuraina Omar, CHUM TV.
Tumefarijika kuona kwamba katika tamasha la Kizimkazi nyie tayari mshakuwa mna jambo ndani ya tamasha lile, kwa sababu tunajua ukisikia tamasha labda wanaonekana siku zote wasanii wa muziki, wasanii sijui wajasiriamali, zile kazi za mikono labda ndo utapata, au taasisi kuja kuonesha huduma zao na bidhaa mbalimbali. Lakini mwaka huu nimeona, na hili jambo nimelisikia vizuri sana, nalijua haswa, nimeona kwamba wasanii wa kupiga picha, photographers, ambao unaweza kusema kama huwaoni, unakuja kuona picha tu. Umezoea kumwona Diamond, Zuchu, Makamifaki, sijui nani, au sio bwana? Au kwa vijana, hata vijana wengi. Lakini tukizungumza wapiga picha tunaona picha tu zilizopigwa, yani kazi zao, lakini wenyewe hatuoni. Sasa sijui kwa nini, lakini mwaka huu kupitia tamasha la Kizimkazi ninaenda kuwaibua. Mpo, lakini nasema ndio kwa muonekano. Maana yake nini? Tutaenda kumuona mpiga picha bora, tutaenda kuiona hiyo picha yenyewe. Nina taarifa mwisho ambayo tutakuwa kuna mnada wa picha zenu ambazo leo mmeingia Zanzibar kutafuta location, wapi na wapi tutafanya ile, tutapiga ile picha la kitu gani na kitu gani na kitu gani. Nimeelezwa vizuri. Kwa hiyo nafarijika kuona kwamba wasanii nyinyi kupitia tamasha la Kizimkazi linalofanyika hapo mwezi wa 8 mtakuwa sehemu ya kuonyesha vipaji vyenu, uwezo wenu mkubwa ambao Mungu ametujalia. Lakini tunapoambiwa sanaa, msanii ni kioo cha jamii. Project hii mwisho wa habari inarudi kwa jamii. Unajua vizuri hilo eh? Kitachopatikana is fine, msanii atafaidika kidogo, lakini kiasi kikubwa sana kitakwenda kwa jamii iliyotuzunguka, weza Zanzibar ama Tanzania bara, ikamgusa yule mtu ambaye alipaswa kuinuliwa na sanaa yetu, kuinuliwa na utaalamu wetu, ujuzi, kipaji tulicho nacho kinamuinuaje kupitia sanaa ya kupiga picha. Tumejaribu, tumekuwa tukifanya huko, lakini sana tulikuwa tunatangaza utalii wetu, tunatangaza maeneo yetu, lakini leo naambiwa hata kama pia tunaenda kuonesha watu wanaohitaji kupitia sanaa hii, kwa sababu kinachopatikana hapa kwenye project hii kinakwenda kumuibua nani anahitaji na anahitaji nini kwa ajili ya kusaidiwa, si ndio ndivyo?
Mimi nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana. Sisi Baraza la Sanaa tunasimamia sheria nambari 7 ya mwaka 2015, sheria ya Baraza la Sanaa na Sensa ya Filamu, ambayo hii imekuja kwa ajili ya kusimamia shughuli zote zinazohusiana na sanaa, burudani, matamasha, engo zote, wapiga picha, watu wanaofanya photo shooting, hizo wote. Lakini as long as kwamba hawa wanafanya sanaa, basi watu wote au wasanii wote wanatakiwa wasajiliwe kupitia baraza na wanatakiwa watambulike kabisa rasmi kwa mujibu wa miongozo na taratibu za sheria. Lakini vile vile tunalo shirikisho hapa, shirikisho la sanaa. Nadhani kule hapa Tanzania Mainland wanayo mashirikisho kama sikosei, eh? Mashirikisho sijui manne kama sikosei, kitu kama hicho. Lakini huku tuna shirikisho moja ambalo linasimamia vyama hivi vya sanaa. Sasa kwenye vyama huku kuna kila aina ya sanaa. Kuna wale ambao wanashughulika na mambo ya sanaa za maigizo, kuna wale wanaoshughulika na mambo ya sanaa za mitindo, wale wanaoshughulika na mambo ya sanaa ya ubunifu wa mavazi, wapo pia wanaopiga picha. Tunao wale wana chama cha nani wale kina Kola katibu, chama cha nani wanaita chama cha wapiga picha Zanzibar. Lakini pia tuna chama cha wachoraji, nadhani wanaingia wote huko katibu, wapiga picha, wachoraji wote wanabebwa katika kategori moja. Kwa hiyo tuna vyama almost takriban 18 kwa upande wa Zanzibar ambavyo hivi vinaunda shirikisho la sanaa. Shirikisho hili linaongozwa na rais akisaidiwa na makamu mwenyekiti wake, lakini pia na katibu mkuu wa shirikisho la sanaa Zanzibar. Kwa hiyo ujio wenu na katika kuja kutengeneza hizi fursa au zile connection kati ya wasanii kutoka Tanzania bara na wasanii kwa upande wa Zanzibar katika sanaa ya upigaji picha, basi na imani na kwa sura ambazo mnazoziona hamtoweza kutuangusha.
Mimi kwa jina naitwa Pendo Raphael, ni event manager kutokea Waba Group.
Waba Group, We Are Better Africa ndio kirefu cha organization yetu ambayo ni creative agency inahusiana na mambo ya kucreate different campaigns both kwenye public na private sector. Na leo hii tupo Zanzibar, tunaelekea Kizimkazi kwa ajili ya project ambayo tunaifanyia kazi inaitwa Photograph Tanzania, project mahususi kabisa kwa ajili ya wapiga picha wote wa Tanzania bara pamoja na visiwani Zanzibar. Mpaka sasa waliokuja huku Zanzibar tunao washiriki 15 ambao ndio wamefanikiwa kupita kwenye programu yetu. Awali tulikuwa tuna entries 269, wakapita kwenye mchujo kuangalia picha gani ni bora za kwao walizopiga, tukapata washiriki 15 ambao ndio watawakilisha wapiga picha Tanzania kwenye maonyesho makubwa ya picha itakayofanyika Kizimkazi.
Kwa majina naitwa Fahmi Ali Mwinyi. Natokea taasisi ya Mwanamke Initiatives Foundation. Leo hii tupo na partners wetu ambao ni WABA. Tuko kwenye tukio la Photograph Tanzania na dhamira kuu ya kuweza kupata wapiga picha bora ambazo picha hizo zitakwenda kutumika kwenye tamasha zima la Kizimkazi Festival. Picha hizi zitakwenda kunyanyua utalii na fursa zilizokuwepo ndani ya Kizimkazi, halikadhalika kwa Zanzibar kwa ujumla. Kwa fotografa hawa, mchakato huu umeanza kwa wenzetu WABA, lakini kwa kushirikiana na Mwanamke Initiative Foundation. Hatua kwa hatua, waliojisajili walikuwa ni wengi, lakini mpaka wamefikia mchujo na mpaka sasa kupatikana 15 wakiwemo na Wazanzibari ndani yake. Tuko nao hapa leo Baraza la Sanaa. Kwa hiyo tupo kwenye mchakato wa maandalizi ambao shughuli hii itachukua kwa muda wa siku 3. Wapiga picha hao watapiga picha maeneo tofauti tofauti katika maeneo yetu ya Zanzibar, na hatimaye tutaweza kuchagua picha ambazo ndani ya hizo picha zitatakiwa kupatikana picha 10 bora ambazo zitatumika katika event maalum itakayofanyika tarehe 11 pale Kwanza, itakuwa ni jioni, ambayo tunategemea mpaka hivi sasa mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye katika kutangaza utalii wa Zanzibar na kuitangaza Kizimkazi atachukua jukumu la kuweza kuzinadi picha hizo kwa wadau wote ili kuweza kunyanyua fursa hiyo. Kama tulivyojionea kwamba fotografa wengi ni vijana, kwa imekuwa ni fursa kwa vijana ambao tunaoshughulika nao.
Kitu gani labda kiliwasukuma mpaka kuanzisha programu hii?
Mwanamke Initiative Foundation, unajua sisi tuna pillars zetu ambazo tunadili nazo. Miongoni mwao tunakwenda katika swala zima la economic empowerment. Kwa hiyo hilo limeweza kutufanya kwamba kunyanyua vipaji vya vijana, lakini hali kadhalika kuihamasisha Kizimkazi Festival. Lengo na dhamira la Mheshimiwa Rais Kizimkazi Festival ni kuifanya ya kimataifa, na ndio maana tunakuta kwamba kwenye Kizimkazi Festival tunakutana na watu wengi na washiriki wanakuwa ni wengi na wadau wanakuwa ni wengi wa kitaifa na wa kimataifa. Kwa hiyo kufikia ile dhamira ya Mheshimiwa Rais, tukaona ni vyema tufanye jambo hili ambalo pia linaweza kuibua vipaji, lakini pia fursa kwa vijana.
Kiukweli mimi nimejisikia faraja sana na huwa naendelea kupata faraja kadri ninavyoona vijana wanaongezewa nyanja mbalimbali za kujiongezea aidha ufanisi au kujiongezea kipato. Kwa hiyo kwangu mimi nasikia faraja sana na naona ni nafasi ya wao kuendelea kujifunza kupitia Waba Group. Mimi nimekuja kuwaonyesha watu namna gani kwamba photographer anaweza kutumia lenzi yake na ikamletea faida. Kwa hiyo tunazunguka maeneo mbalimbali ya Zanzibar nikiwa na maphotographer mimi kama balozi kuwaonyesha watu namna gani lenzi inaongea nini, kwamba leo hii unaweza ukampiga picha labda Masai na ikaenda ukaiuza kwa bei nzuri. Kuna wengine wanatumia kamera zao huenda kupiga tu vitu tu vya kawaida akapewa shilingi 70,000, wakati kumbe picha unaweza ukaipiga vizuri na ukalipwa mamilioni ya hela. Photographer wa Tanzania na waambia sasa wafunguke, yani wafungue fursa, ndio hii Waba Group wamewaletea fursa, wa follow page za Waba Group kuwafuatilia na kujua nini fursa gani inaletwa kwa ajili yao. Mimi nimeangalia kwa jicho la mbali mpaka nikaamua kushiriki kwa sababu nimeona na mimi natamani kutia mchango wangu kwa hawa photographer. Wako photographer wengi na wapo wanaishia wengine kupiga si kwenye zile birthday tu, mtu anapewa 70,000 kwenye shower gel nini zile hizo hizo.
Lakini mwisho wa siku hamna kikubwa wanachokipata. Lakini kutumia hii platform ya Waba Group inaweza ikaleta matunda kwa photographer.
Naitwa Ifadat Salum Taufik, natokea Zanzibar, ni mpiga picha wa kujitegemea. Nafurahi sana kuwa nimekuwa katika moja wa washindi 15 wa Photograph Tanzania, na napenda kuwashajihisha wenzangu kuwa waendelee kuendelea na dream zao, yani wasikate tamaa, waendelee kupush their goals. Kama una passion yako fulani au kipaji fulani ambacho unapenda kukifanya, usikiweke pembeni, uendelee ukifanya, kwa sababu huwezi ukajua kitu gani kitatokea kutokana na hiyo kipaji chako yani.
Labda changamoto gani zilikukuta kabla ya kufikia katika Photograph of Tanzania?
Changamoto iliyonitokea hasa kama ni mwanamke mpiga picha wa hapa Zanzibar, napenda kufanya street photography, kwa hiyo nakuwa naenda Stone Town napiga picha. Sasa unasikia watu wengi wanakufanyia masahara like eti mpiga picha sijui nini. Kwa hiyo ukiangalia miaka 5 iliyopita nilipoanza, watu wanakucheka, wanakufanyia masahara, lakini baadaye unaendelea kujiamini, unafika mpaka stage ambayo unafika kwenye nafasi unatokea katika washindi wa nafasi kama hizi.
Labda wapiga picha wenye jinsia kama ya kwako ambao wameshakata tamaa, maoni yako kwa upande wao labda?
Maoni yangu ni kuwa msikate tamaa, hasa Zanzibar kuna so many opportunities za wapiga picha wanawake wanahitajika. Watu wengi wanapenda privacy, wanapenda wapiga picha wanawake, na sometimes ukipita mitaani mitaani inakuwa ni shida, lakini mwanzo inakuwa ni mgumu, lakini baadaye unazoea. Nimejiandaa kisaikolojia mentally, kama nitakuwa nitaenda kupiga picha, nitakuwa siku hizi nimezidedicate completely kwa ajili ya upigaji picha na kutry na kujaribu ninavyoweza kwa ajili ya kucapture kitu ambacho kitakuwa kinaweza kuleta ujumbe na pia ambayo inaonekana kwa muonekano mzuri.